Asante.
Nimefurahi kukuona leo.
Asante.
Za siku, tasnia inasemaje?
Njema sana. Tasnia iko lele lele wanasema.
Lelelele.
Tunaendelea vizuri.
Kabisa.
Naam.
Tunaelekea msimu wa mwanamke na tarehe 8 ndio tunakuwa tunaadhimisha siku ya mwanamke, na hapa kwetu ST Bongo Morning pamoja na vipindi vingine tuna kampeni yetu ambayo inaitwa Taji la Mwanamke, lakini kauli mbiu yetu ni mwanamke ongeza mwendo.
Naam. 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 Naam.
Hiyo ndo kauli mbiu yetu. Sasa tukija katika tasnia yetu ya utangazaji na uandishi wa habari, kwanza kabisa changamoto zipi ambazo mpaka kufikia leo tunakuona sisi kama tuliokuwa tunakufuatilia zamani ulipitia mpaka kuwa wewe hapa leo?
Sijui nianzie wapi niishie wapi, kwa sababu mpaka unaniona leo haikuwa rahisi.
Ndio.
Na bado si rahisi, kwa sababu kila siku ni siku mpya. Na kwa maana hiyo kila siku ina jambo lake. Na kama ni diary basi sijui nina ngapi zenye kuhifadhi hayo matukio ambayo katika vyumba vya habari nilivyopita nimeyapitia. Kuna ladha, kuna shubiri na kuna tamu pia. Kuna siku utaamka raha tupu, mwanzo mwisho. Lakini kuna nyakati na nyakati, sisi katika chumba nilichoko sasa hivi tunaita damu inanuka. Kuna wakati ile deadline inataka kufika na unaona kuna mambo hayajakaa sawa, ni mchaka mchaka, viatu utaviona vizito, kila mtu kwenye hiyo corridor usipokuwa makini mweza mkagongana, kwa sababu kila mtu anataka kuwahi kuhakikisha kwamba anamaliza kwa wakati kile ambacho kwa siku hiyo anastahili kukimaliza. Na kwa maana hiyo basi yote ni katika kutaka kufikia lile lengo mliojiwekea kwa ile siku nzima. Kwa hiyo damu inapokuwa inanuka, maana yake ni kwamba sasa ni ule wakati wa kila mtu amalize alichonacho mkononi kabla ya kuelekea mapumziko mafupi, kisha ndio mjiandae sasa mpige jaramba kuelekea hewani. Kwa hivyo naweza nikasema nimejifunza mengi na nimepitia ladha zote, na unaponiona leo ni sawasawa na dhahabu iliyotiwa kwenye moto mkali na kisha ikatolewa, wanajua wenyewe masonara wanavyofanya, lakini mpaka inafika kidoleni, mashallah, si rahisi.
Inawaka.
Lakini sijuti. Nilijuta mara moja maishani mwangu, mpaka sasa nasalia kusema pengine ndio nilichaguliwa kuwa humu, kwa hivyo na enjoy kila bit inapokuja, ina ladha zake, ina chungu yake, lakini ndio sawa na askari, unanyanyuka unasonga. Kwa hiyo nasikia fahari, namshukuru Mwenyezi Mungu aliyenifikisha hapa.
Hongera sana. Wakati tunakuwa tuliona kulikuwa kuna namna fulani ya utangazaji na uandishi zamani, na sasa hivi tunaona kwamba dunia inaenda kwa kasi sana, ikiwemo kukua kwa teknolojia, lakini pia kukutana na watu mbalimbali.
Naam. Naam.
Kwa hiyo pia hata utangazaji unabadilika kwa namna moja ama nyingine. Je, ili uwe bora ni vitu gani ambavyo unapaswa kuvifanya ama kuvifuata kwa sasa hivi?
Hakuna sasa. Inategemea chombo chako kina house style gani. Moja, lakini jambo la pili ni we mwenyewe kujifunza, kuchukua wakati wa kujifunza, kutazama, kupitia vyombo vingine, na si kwamba humu ndani ulimo wewe basi ndio umemaliza. La hasha, hakuna kumaliza. Kila siku ni siku ya kujifunza, lakini ukizingatia sana chombo chako na ile house style yake. Ni ujanja wako na ubunifu wako kuweza kuongeza kile ambacho unakisimamia. Kwa sababu bila kuwa na miongozo huwezi kusonga. Ni lazima uwe na msingi ambao unakusimamia wewe, na halafu wewe mwenyewe kwa ule uwezo alokujalia maanani, basi unaongeza hapa na pale na kusonga. Lakini wakati huo huo ni mtu wa kusoma kupitia dunia. Unawatazama hao watazamaji watangazaji, waandishi wa kimataifa, styles zao, wanaandika vipi, wanasoma vipi, wanawasilisha vipi, na ukija ukachanganya na ile house style yako, basi unakuwa wewe ulivyo, na mbinu nyingine inakuwa ni sawasawa na vitani, nyingine inakuwa siri za wenyeji, lakini Ndio unasonga.
Ili sijui nitakuwa nimekusurprise nikikuuliza una mpango wowote wa kuingia kwenye siasa, labda tukutegemee hivi mama, eh?
Huja ni surprise, lakini nachoweza kukwambia ni kwamba nimekuwa nikiulizwa sana hilo swali la mimi kuingia katika siasa. Sijioni huko kwa sababu kusema ile haki huku sijamaliza niliko. Nikisema ninatoka huku niliko nikaingia kwengine itakuwa uongo, kwa sababu sijatosha. Najifunza bado na enjoy pale nilipo. Siogopi kuingia katika darasa jipya, lakini naona bado sijamaliza, na maana yake ni kwamba sijioni huko anakotaka mimi nielekee.
Haujamaliza.
Maana yake ni kwamba hapa nilipo, unapotaka kuingia huko, maana yake ni kwamba kwanza ujivue gamba la hapa kisha usonge. Hiyo si shida sana, lakini sijioni huko.
Okay.
Sijioni huko na sioni ubaya wa huko watu wanakotaka niende. Naona, natazama, natambua mchango wa wanasiasa katika tasnia yetu na yale makubwa ambayo wanayaibua kuweza kuisaidia jamii, lakini najiona kama sehemu ya mwanasiasa, kwa sababu ili mwanasiasa aweze kusonga mbele na kujulikana kwamba amefanya kazi, lazima mimi nionyeshe, lazima mimi niandike, lazima mimi nimpost, lazima mimi niseme kuna jambo kadha wa kadha mahali fulani kwamba haliko sawa. Mwanasiasa atachukua pale na kulisongesha kwamba liko kwenye jimbo langu, imekuwa vipi, wamejuaje? Anakwenda kushughulika katika jimbo lake na hatimaye ile changamoto inaweza kufanywa kazi. Kwa hiyo sijui kwa nini nitoke nilipo niende kule na huku ninamwachia nani, ikiwa mimi ndio nitamwajibisha yule mwanasiasa kumwambia kwamba hujasimama kwenye nafasi yako, hapa kuna kitu hakija kwenda sawa. Mimi ndiye muongoza njia, atambue kwamba mambo hayako sawa.
Okay.
Lakini pale penye mazuri tuseme, mimi ndiye nitakayesema. Kwa mfano, kama serikali itakuwa imekwenda sawa, utasema serikali hapa kuna jambo zuri la kupigiwa mfano, tutaonesha uzuri wa yale mazuri serikali yetu iliyoyafanya. Lakini kwa yale ambayo hayaendi sawa, tunazungumza nao kwa kuwauliza wao wenyewe wajibu kwamba kuna hiki sisi ambacho tumekiona, vipi ninyi? Kwa hiyo labda ni msemaji wa serikali, labda waziri fulani. Kwa hiyo wale wote wenye swali hilo kwangu mimi leo ninawapa majibu kwamba tunakwenda sawa. Huyo mwanasiasa na mimi hapa nilipo, nadhani tunafanya kazi kwa kutegemeana. Kwa hiyo nikitoka hapa, maana yake ni kwamba huku sasa nani atakayewawajibisha nitakapotoka huku? Ina maana sasa tutakuwa tunapunguza ile nguvu kazi, lakini mpaka sasa tuko vizuri. Okay. Kwa sasa niseme huko nilikofika mimi nikaanzia, namkumbuka Mama Sara Dumba, namkumbuka Mama Edda Sanga, na amekuwa mentor wangu mpaka kesho. Amekuwa ni kama mtu anayeniangazia nikitoka chombo kimoja kuelekea chengine, bado ana mimi na atakuuliza maswali yake mengi sana kwamba kwa nini unataka kutoka hapa kwenda pale. Edda Sanga amekuwa ni mtu ambaye anafuatilia na kukosoa kile unachokifanya pale utakapokuwa umekwenda kinyume. Edda Sanga amekuwa ni mwalimu, amekuwa ni mama, amekuwa dada, amekuwa rafiki. Mama ambaye ni msomaji taarifa wa zamani mashuhuri, ambaye huo uga ukiukanyaga anasikiliza matao, kushuka, kuinuka, vituo, mkato, na ni lazima akwambie hapa mwanangu umekwenda sawa, lakini hapa hapana. Chochote utakachokifanya popote mtakapokutana hakosi la kukwambia. Huyu ni miongoni mwa watu ambao kwangu mimi ni mfano, japokuwa kitambo kidogo hayuko kwenye tasnia, lakini hajawahi kuacha. Na simshangai, ni kwa sababu hata mimi leo nitakapokuwa nimetoka haitoki kwenye damu, itabaki kwenye damu kwamba kijana ukimwona haendi sawa utamwambia kwamba hapa hatuendi hivyo, ijapokuwa ninyi Gen Z, kuambiwa mtihani, kuambiwa mtihani.
Tunakuwa tuna maneno mengi ya kukujibu kutuambia.
Tatizo tulilonalo ndo hilo.
Sawa, umenitajia wanawake wengi hapo ambao wewe uliwatazama.
Bado wakina Betty Mkwasa hao ambao tuliwaona tukiwakuta kazini, wako wengi akina wapo ambao Fauzia Ismail Abud yupo, ana nguvu zake, na ni watu ambao wananitizama na wengi nikikutana nao hao wananisemesha. Wapo wengine walimu wangu wako hai mpaka leo, wenye kunifuatilia na kunipigia simu kwa ukali hasa, japo na umri wangu lakini bado ni mtoto kwao, wananisema hasa wakiona kwamba kuna kitu ambacho hakiko sawa. Bado mpaka naondoka ulimwengu huu, Masoud Masoud atabakia kwa babangu. Sio tasnia. Msemo huo ulikuwepo, upo na unaendelea kuwepo. Sijui kwa nini ipo na waliouleta wanajua wao, lakini mimi ninachokijua mwanamke ni mwenye nguvu sana pale alipo, popote utakapomweka, mwanamke ndio chachu ya kila kitu. Hebu waondoe wanawake hivi leo, piga picha, huo ulimwengu utakuwa wa namna gani? Sasa kama tungeamua kuunganisha nguvu zetu pamoja na kuwa kitu kimoja, hakuna ambaye angeweza kutukamata katika engo zozote, kwa sababu alhamdulillah wanawake sasa hivi wameamka, wako kila kona ya ulimwengu na kila kona ya tasnia. So kama tukiamua kuunganisha nguvu zetu pamoja, mimi na wewe, ninayo imani tunaweza tukafanya makubwa. Kwa mfano, Samia Suluhu Hassan, Tulia Ackson, ukienda Kongo kuna waziri mkuu mwanamke. Ni watu wa kupigiwa mfano na wapo ambao wanafanya makubwa katika nafasi walizonazo, na sisi tunawaona katika siasa za Tanzania. Wako wanawake ambao wamefanya makubwa, leo hii sisi tunawatazama, na uthubutu ndio unaohitajika, lakini kikubwa ni kuondoa ile hali ya wivu. Nachotamani kuona mimi ni kuona unataka kuwa kama mimi, njoo tuzungumze. Uliza unavyotaka, uliza maswali unayoyataka kwamba inawezekanaje, nataka hiki na hiki, nataka hilo linawezekana. Na kubwa kuliko yote, jitambue. Ukishajitambua, hebu tafuta identity yako. Ukishaipata ile identity yako, ijengee msingi, iwekee kuta, iwekee nguzo, iwekee paa, na kisha tafuta kama ni feni, kama ni AC, pepe, ikae pale iende, kuliko kuanza kuona maya. Tunakosea sana, kwa sababu huyo unayemuonea maya hajajiumba, kaumbwa na Mwenyezi Mungu, na kama ilivyo vidole vya mkono havifanani, na daima hivi viko hapa, viko hivi hivi, haviwezi kimoja kikavuka mwenziwe hapa vilipokaa, vitabaki hapa hapa. Kwa hiyo tukubali kwamba vidole vya mkono havilingani, na kama havilingani ndio hivyo ambavyo mimi na wewe tumeumbwa hivyo. Tukubaliane kutokubaliana, lakini tunyanyuane kutoka pale ulipo nilipo, tukutane hapo kati, kisha tusonge mbele.
Tukibakia kwenye vidole vya mikono havilingani, unaonaje utekelezaji wa haki ya 50 kwa 50 kati ya mwanaume na mwanamke?
Utekelezaji unaweza kuwemo, naweza nikasema kwa mfano kwa Tanzania tumepiga hatua sana na tumeweza kuvunja hizo barriers pale unapomwona Samia Suluhu Hassan, kwa sababu kama ingekuwa utekelezaji huo hauwezekani, hata Samia asingekuwa anaiongoza Tanzania leo na dunia kumwajabia kuwa miongoni mwa wanawake barani Afrika ambao wameweza kuvuka mpaka na kuiongoza Tanzania, na tunaonekana duniani kwamba tumo kwenye ramani na tunaongozwa na mambo yanakwenda. Hakuna kasoro yoyote ambayo tumeipata Tanzania baada ya kuondoka mtangulizi wake na yeye kuingia madarakani. Kila mtu amekaa kwa heshima yake, kila mtu anafanya kazi pale alipo, na tunasikilizana na tunatambua hairakia na kuiheshimu. 50 kwa 50 kwa Tanzania, mimi naweza nikasema ipo na inaendelea kuwepo na inaimarishwa kwa kumsimamia. Ukitazama Samia yuko, na ukichungua baraza la mawaziri wapo na kazi wanafanya, na ni wewe tu katika hiyo 50 kwa 50, ni wewe mwanamke kuweza kusimama na kuonesha uthubutu, nguvu na uwezo na ile karama ulionayo, na kisha upasue basi tuone, badala ya kukaa chini kulalamika juu ya mfumo dume, kwa sababu Walio wengi wanasema bado mfumo dume upo. Unaweza kuwepo, lakini uacha uendelee kuwepo. Usitumie nguvu sana, tumia vipawa vyako, nguvu na uwezo wako uliojaaliwa. Simama kwa miguu yako kisha enda mbele. Huyo mwenye mfumo dume wake atafika mahali, atabwaga manyanga, atakubali na atasalute kwamba huyu naye ni mwenzangu na anaweza. Mnaweza mkawa katika darasa moja, mmesoma pamoja masomo yale yale, lakini yeye akataka kuonekana bora zaidi kuliko wewe. Na vipi basi unyamaze? Usitumie nguvu, na manake tumejaliwa mdomo, usitumie mdomo, tumia hapa ili tuweze kusonga mbele.
Ndio.
Wanakwambia beauty with brain. Lazima urembo wako uwe pale, usiwe kigezo cha wewe kuangushwa ati tu mwanaume akatumia rushwa ya ngono kwa sababu wewe ni mwanamke ndio upate kitu gani. La, tumia akili yako na urembo wako kuweza kuyafanya mambo, na tunayaona mambo yanasonga. Kwa hivyo 50 kwa 50 inawezekana kusongeshwa kutoka kwetu sisi wenyewe, kuamua kuwa na uthubutu kusonga mbele na kujisimamia, na hiyo jinsi kuipambania, kwa sababu jinsi tusipoipambania sisi itaendelea kuwa chini na hatimaye kuonekana kama vile haina nguvu, lakini nguvu ipo tena kubwa, mashallah, kubwa mno. Na kama tukitambua hivyo tutakaa milele madarakani, wao watabaki kututazama na kutusaidia.
Ukibaki kwenye jinsi, ipi nafasi ya mwanaume katika mafanikio ya mwanamke?
Narudia tena, tunategemeana, tunategemeana sana. Alipo mwanamke bila mwanaume utakuwa hamsa majnun, na alipo mwanaume bila mwanamke hawezi asilan. Wanaume kuna mambo ambayo watayaweza, lakini kuna wakati wanafika mahali wanamhitaji mwanamke kwa 100%, na mwanamke akikosekana katika hayo mambo, basi mambo hayendi. Chukua mfano wakati wa kupigania uhuru, tulikuwa na shababi Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, lakini Bibi Titi alikuwa wapi? Si alikuwepo? Akayachagiza mambo, akawa mwanamke wa kupigiwa mfano. Tunategemeana na itabaki hivyo kuwa maisha yetu yote. Ukimuondoa mwanamke, basi dunia haiwezi kusonga. Chukua mfano wa Eden. Mwenyezi Mungu aliumba kila kitu katika dunia tulionayo. Kuna miti, kuna matunda, kuna wanyama, kila kitu kilikuwepo. Adamu alikuwa peke yake. Mungu akapiga akili akaona huyu bado hajatimia, lazima nimpe mtu wa kusaidiana naye. Akaja Eva. Mengine ni historia ili sisi tuwepo. Laiti hiyo historia isingeandikwa tusingekuwepo hapa tulipo. Na ndio hiyo tunatoka kwa Adam na Hawa kwamba tutategemeana sisi mpaka dunia inakwenda, na hakuna aliyezidia mbele ya Mwenyezi Mungu. Wote sisi ni wabora, wote sisi ni bora mbele ya Mwenyezi Mungu. Kwanza, mwanamke huyu aliyepitia ukatili wa kijinsia, kwanza anatakiwa kuoneshwa upendo yeye kabla ya kumwambia chochote. Yeye kwanza, nenda katika viatu vyake, vaa vile viatu vikutoshe. Maana yake ni nini? Ujue chimbuko la ukatili wake, yeye mwenyewe aliushughulikia vipi ulipokuwa ukianza, alimshirikisha nani katika kulitatua hilo analoliendea, yeye mwenyewe alitumia fahamu zake kiasi gani kuweza kupunguza huo ukatili, lakini anafahamu nini kuhusu ukatili. Na kisha kaa naye katika nafasi yake, mzungumze kwamba yapo yanatokea, we si wa kwanza, tuliza akili yako, maisha yanaendelea. Kisha jambo jingine ni kumtafutia wataalam wa masuala ya saikolojia, wamtoe katika ile silka aliyovalishwa ya kumdogosha, kumuona si kitu, akapigwa akapondwa. Umtoe kwenye lile shimo, arudi kwenye utu wake, na kisha afunguke sasa katika vipaji alivyonavyo, kama ni kufanya kazi, kama biashara, kama ni kujitegemea, aweze kusonga mbele. Kama ni ana watoto, basi aweze kuwasongesha kutoka pale ambapo yeye mwenyewe amefikishwa. Kwa hiyo nimwambie mwanamke leo, ulichopitia wewe si ajabu, si wa kwanza. Na unaweza ukahisi kwamba unachopitia ni kikubwa sana na ni ajabu, labda haijawahi kutokea. La hasha, wapo waliokuzidi, pengine hujayasikia, na kwamba inawezekana kutoka ulipo. Na ukatili wa kijinsia hauruhusiwi. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inazo sheria zinazotutetea, Inazomkataza huyo mnyanyasaji wa kijinsia, na zipo sheria na wapo watu ambao wanatetea wewe ukiwa katika huo unyanyasaji unaopitia utoke katika hali hiyo. Kwa hiyo usivumilie. Ukatili hauvumiliwi. Unaweza kupoteza maisha ukaacha watoto wako, au ukapoteza wazazi wako wakakosa mtu wa kuwahudumia kwa sababu ya kuvumilia ukatili. Na huyu anayesababisha ukatili ikiwa ni mwanaume, nimwambie tu kwamba anayefanya ukatili, tambua kabisa kwamba afya yake ya akili imeyumba. Huyu anastahili kusaidiwa. Kama kamtendea huyu leo, akitoka bila kusaidiwa, yule akija mwingine naye atafanywa yale yale. Kwa hiyo wote tu binadamu, kama tulivyoumbwa wote rangi ya damu nyekundu. Kwa maana hiyo we huna tofauti yoyote na mimi, labda ni maumbile tu tuliopishana, lakini wote ni watu. Na chini ya jamhuri hii wote tunaongozwa na sheria ambazo zinakataza, na sio jamhuri peke yake, hata katika vitabu vya dini wote tunakatazwa kumtendea mtu kile usichotaka kutendewa wewe, kwa sababu ukimtendea mtu huyu ukatili akiurudisha, wewe unaona vipi? Utaweza kukubali? Utavaa viatu vyake? Utatulia? Basi ikiwa ndivyo, tunapaswa kwenda usawa na hakuna aliyekamilika. Ukishajua hivyo kama hakuna aliyekamilika, basi tuchukuliane, tuvumiliane, tusaidiane. Na kwa hakika subra tumewekewa wanadamu kwamba usubiri, huyu msaidie, mwelekeze kwa utuo, kwa utaratibu, haelewi. Wako viongozi wa dini, wako wazazi, wapo watu wa sheria. Basi mtu huyu aweze kueleweshwa kwamba anachokifanya sio sawa. Ikishindikana kabisa, sheria ichukue mkondo wake, wewe uendelee na maisha yako.
Nikushukuru sana kwa muda na wakati umeweza kuungana na sisi hapa kwenye Morning Bantu, lakini itifaki tumefurahi sana kuwa na wewe. Tumefurahi kuwa na mwanamke wa kwanza mtangazaji mashuhuri kwenye Morning Bantu.
Si wa kwanza hivyo. Oh, mashallah.
Mtazamaji, tumekuwa na dada Zena Msaroni ambaye ametoka kuzungumza hapa, tumeweza kuzungumza leo kuelekea tarehe 8 Machi ya siku ya mwanamke duniani. Lakini wewe tumeweza kusikia mengi kupitia.
Morning Bantu.